لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، واعلموا أن الفوز للمتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kabisa la kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake inapatikana faida kubwa, na katika kwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake inapatikana hasara kubwa. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atuwafikishe kuwa ni katika watu wenye kutekeleza maamrisho, kuwa katika watu wenye kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tumeingia katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo kila mmoja anatakiwa ayakumbuke yale aliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kufanya toba ndani ya kumi hili. Ramadhani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza alisema awwaluhu rahma, kumi la kwanza ndani yake kuna rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akasema wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati na kati ni kumi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake kwa wingi. Kwa hiyo chukua fursa hii kabla halijamalizika kumi hili kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba msamaha kwa yale ambayo kwamba uliyomkosea. Lakini vile vile kama kuna wanadamu umewakosea, kama inawezekana kwenda kumwambia kwamba nimekukosea ndugu yangu siku fulani na siku fulani, naomba unisamehe kabla sijafanya toba, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini sambamba na kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tunatakiwa tukithirishe kufanya amali njema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amali yoyote utakayoifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama itakuwa ni amali ya sunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anailipa kana kama vile umefanya fardhi.
Lakini kama itakuwa ni amali ya fardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atailipa faradhi hiyo kana kwamba umefanya faradhi 70. Kwa hivyo kithirisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kufanya amali njema ambazo huenda Ramadhani hii ikawa ndio ya mwisho kati yako wewe na mimi, tusifike Ramadhani ijayo ikawa tumechukua zawadi ya kutosha katika Ramadhani hii. Na miongoni mwa amali njema ambazo zina ugumu sana katika kutekeleza ni watu kutoa mali yao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivi hapa tuna ujenzi wa msikiti, sadaka yako utakayoitoa leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia ikaingizwa katika ujenzi wa msikiti, imma sadaka hiyo ukaikusudia kwa ajili yako au ukaikusudia kwa mtu ambaye kwamba ametangulia mbele ya haki, labda ni baba yako, labda ni mama yako, basi muda wa kuwa msikiti huu watu wataendelea kuswali baada yetu sisi kuwa hatupo, itakuwa wewe ni mwenye kupata thawabu. Au yule ambaye kwamba umemkusudia ambaye kashatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kuwa watu wanaendelea kuswali katika msikiti huu, na yeye atakuwa ni mwenye kupata malipo ya sadaka hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Munafiqin akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa vitu tulivyokupeni katika uhai wa kidunia, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, kabla hakijamfika mmoja wenu kifo. Mauti ndiyo kitu ambacho kinamzuilia mwanadamu, iwe katika matendo mema au katika matendo mabaya. Mwanadamu akishaondoka katika ulimwengu hawezi tena kufanya amali yoyote itakayomuingizia thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawezi kufanya amali yoyote itakayokuwa inamuingizia madhambi hali ya kuwa kashaondoka katika ulimwengu, isipokuwa moja katika mambo mawili. Ima iwe umefanya jambo la kheri katika ulimwengu ukaliacha katika ulimwengu huu linaendelea na watu wakawa wanazidi kunufaika kwa amali hiyo, utaendelea kuwa ni mwenye kupata thawabu baada ya kuondoka kwako katika maisha ya ulimwengu. Lakini kinyume chake, kama uliacha amali ambayo ndani yake kuna kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalan ukaacha gesti katika ulimwengu, mathalan ukaacha baa katika ulimwengu, mathalan ukaacha madude ya kubetia fedha katika ulimwengu, basi na wewe utakuwa ni mwenye kupata madhambi muda wa kuwa malubwana hayo yanatumika katika ulimwengu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toweni miongoni mwa vitu tulivyokupeni katika uhai wa kidunia, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hakijamfika mmoja wenu kifo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, mwanadamu akasema ya rabbi lau akharta mauti ila zamanin qalil. Mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu atakapoondoka katika ulimwengu huu, si kwamba atajuta kwa sababu ya sadaka tu ambaye hakutoa. Ya rabbi lau akharta mauti ila zamanin qalilin, ya rabbi lau ungechelewesha kifo changu kwa muda mchache tu, fa atasaddaqu wa uhsina amali, na mimi nikatoa sadaka na nikazifanya uzuri amali zangu. Kwa maana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia sadaka, lakini amali yoyote iliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mwanadamu hakuifanya katika uhai wake, atakuwa ni mwenye kujuta baada ya kuondoka katika ulimwengu. Kama ulikuwa hukuswali katika ulimwengu, baada ya kufa utajuta, kwa nini sikuswali? Hukutoa zaka, uwezo ulikuwa nao wa kutoa zaka, kiwango cha kutoa zaka kilifikia, baada ya kufa utajuta, kwa nini sikutoa zaka? Hukwenda hija na hali ya kuwa uwezo Ulikuwa nao wa kwenda hija lakini hukufanya hivyo. Baada ya kufa utajuta kwamba kwa nini hukwenda kufanya ibada ya hija. Ya Rabbi lau akharta mauti ila zamanin qaribi, ndio mtu atayasema maneno haya, lau kwamba ungechelewesha mauti yangu kwa muda mchache tu, fa atasaddaqu wa uhsina amali, nikatoa sadaka kisha wa uhsina amali, amali zangu zote nikazifanya nzuri. Walakin haihata haihata, lakini haiwezekani. Ukishaondoka mwanadamu, ndio ukishaondoka katika ulimwengu, yatakayobakia ni majuto kwako wewe. Na ndio maana Ibn Kathiri akaeleza katika kuieleza aya hii kwa ufupi, akasema kullu mufritin yandamu inda al-ihtidar wa yas'alu Allah subhanahu wa ta'ala tula al-muddati liyastadrika ma fata. Anasema Ibn Kathir, kullu mufritin, kila aliyetakabari katika ulimwengu huu, kila aliyepuuza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu, anasema yandamu inda al-ihtidar, atajuta wakati roho yake inahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasalu Allah tula al-muddati, na atamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lau angemrejeshea muda kidogo, liyastadrika ma fata, ili apate kuyadiriki yaliyompita katika ulimwengu huu. Walakin haihata haihata, mwisho anasema lakini hilo liko mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashasema, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha qattu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoichelewesha. Alikuwa ni mcha Mungu sana katika ulimwengu, hatocheleweshwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Ima alikuwa ana mali nyingi katika ulimwengu, wakati ukifika hatocheleweshwa. Ima alikuwa anatakabari, ana kibri, wakati ukifika kiburi chake hakitasaidia chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile leo unaweza ukasikia mtu mmoja alikuwa anatembea tu Kariakoo, tahamaki, watu wanamuona ameganda, hawezi kupiga hatua moja kwenda mbele wala hawezi kupiga hatua moja kuja nyuma. Ina maana kwamba hata hizi hatua tunazotembea zimehesabiwa. Hizi hatua unazotembea katika ulimwengu pia zimewekwa katika mahesabu kwamba fulani unakwenda katika ulimwengu, lakini hatua zako zitakuwa ni hatua milioni 2. Zikimalizika hizo haitaongezwa hata hatua moja. Ndio hiyo unamkuta mtu kapiga hatua kaganda, hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma, anaanguka. Maana yake hatua alizopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutembea katika ardhi hii zimekwisha. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, katu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoichelewesha ajali ya mtu yoyote yule katika ulimwengu. Mara moja Nabiullahi Ibrahim akajiwa na malakul mauti, akamwambia ya Ibrahimu, jitu liakhudha ruhaka, nimekuja kuchukua roho yako. Malakul mauti anamwambia Nabiullahi Ibrahim. Ibrahim anamwambia malakul mauti, ya malakul mauti, araaita habiban ya'khudhu ruha habibihi, anamwambia wewe malakul mauti, ushawahi kumuona mpenzi anachukua roho ya mpenzi wake? Nabiullahi Ibrahimu alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba alikuwa akitembea Nabiullahi Ibrahim akitazama mbinguni, shughuli za mbinguni anaziona, kila kitu alikuwa anakiona, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamueleza Nabiullahi Ibrahim akasema, walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, asema hakika tumemchagua Nabiullahi Ibrahim katika ulimwengu huu, wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye akhera atakuwa ni katika watu wa peponi. Nabiullahi Ibrahimu ameingia peponi akitembea katika ulimwengu kwa sababu alikuwa akitii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, katu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote yule awaye katika ulimwengu, kwa cheo chake, kwa uchamungu wake, kwa jeuri yake na kwa utajiri wake. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, leo hii kuna baadhi ya watu wanaomba Ramadhani imalizike haraka kwa sababu tu yeye ni mwanamuziki, shughuli zake zimesita sasa hivi hafanyi, ni mtu wa kubetibeti fulani, japo bado watu ambao wanabeti tunao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anabeti anasema anakwenda kupoteza muda, lakini anakwenda kubeti, anafanya jambo la haramu na hali ya kuwa akafunga. Sasa kuna watu ambao kwamba wameacha vitu hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wanaomba Ramadhani imalizike haraka kwa ajili ya kufanya mambo ya kubeti, kwa ajili ya kufanya mambo ya miziki, kwa ajili ya kufanya mambo ya taarabu, kwamba Ramadhani hii ni pingamizi kwao. Lakini mmoja katika wasemaji wa Kiarabu anasemaje? Anasema, wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqasa min al-umri. Wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika sisi huwa twafurahi namna tunavyoyakata masiku yanavyokwenda haraka. Mwingine anataka siku ende haraka, mwisho wa mwezi ufike apate hela. Mwingine anataka masiku ende haraka na jambo lake atakulifanya amelipanga lile katika tarehe fulani. Bwana mkubwa anasema, wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika sisi huwa twafurahi namna tunavyoyakata masiku, lakini wa kullu yawmin madha naqasa min al-umri, kila siku moja iliyopita katika ulimwengu imepunguza katika umri wako. Unalitambua hilo kwamba kila siku moja inayopita katika ulimwengu ni katika umri wa mwanadamu uliokwisha. Leo hii tumetoka Ramadhani juzi, tumekuja Ramadhani nyingine. Unapata mazingatio gani? Ramadhani tumeifunga juzi iliyokwisha, tukatoa khutba hapa. Leo Ramadhani nyingine imeshafika. Maana yake ni katika idadi ya masiku ya mwanadamu yaliyomalizika katika ulimwengu huu. Usifurahie tu Ramadhani imefika, lakini pia huzunika kwamba Ramadhani tumefunga juzi ishakuja nyingine. Ina maana hii miezi 11 ni katika umri wa mwanadamu uliomalizika. Wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqasa min al-umri. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, kila mmoja afanye jitihada ya kutoa fedha katika masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sadaka utakayoitoa katika Ramadhani ubora wake unashinda sadaka uliyotoa katika miezi mingine. Hakikisha unaondoka katika msikiti japo umeacha shilingi 100 kwa ajili ya kuchangia jengo la Allah. Mwenyezi Mungu akijalia pesa hiyo ikaingizwa katika ujenzi, maana yake umewekeza kitu kikubwa katika ardhi hii. Na wallahi wa billahi wa tallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kila ambaye kwamba atakayetoa sadaka yake kwa ajili ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu waliotangulia, waliokuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakihamasishwa kutoa mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa wanashindana katika kutoa, na kama mtu alikuwa hana cha kutoa alikuwa anahuzunika na kulia kwamba kwa nini Bwana Mtume ametangaza bingo kwamba watu watoe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye akawa hana cha kutoa. Watu walikuwa wanahuzunika katika hilo. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kutaka mali ya kugharamia vita vya Tabuk. Watu walikuwa wanakwenda kupigana kuupigania Uislamu, jeshi likawa halina kitu. Bwana Mtume akatangaza kwamba watu watoe pesa zao, watu watoe wanyama wao, watu watoe silaha kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana fi tali'ati almutasaddiqina Abdurrahman bin Auf, na mmoja katika watu waliojitokeza katika kugharamia vita hivyo alikuwa mtu mmoja akiitwa Abdurrahman bin Auf. Qad tasaddaqa bi mi'atay uqiyatan min dhahabi, alitoa wakia 200 ya dhahabu peke yake.
Pesa ambayo au dhahabu ambayo leo kwamba yauzwa tukagaiwa fedha sisi watu tuliokuwa msikitini, basi kila mtu atakuwa tajiri. Wakia 200 ya dhahabu. Umar bin al-Khattab akenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni la ara Abdurrahman bin Auf illa arahu murtakiban ithma. Kama ya Rasulullah, simuoni mimi Abdurrahman bin Auf illa arahu murtakiban ithma, isipokuwa namuona ni mtu ambaye kwamba amejipandikizia madhambi mengi. Akamuuliza, limadha ya Umar bin al-Khattab, kwa nini unasema hivyo Umar? Akamwambia, liannahu ma taraka shay'an min almali li ahlihi. Abdurrahman ametoa mali yote, hakuacha chochote katika mali kwa kuachia familia yake. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Abdurrahman ibn Auf, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Abdurrahman ibn Auf akamuuliza, ya Abdurrahman, hal tarakta li shay'an li ahlik, shay'an min almali li ahlik? Akamwambia Abdurrahman, hivi umeacha chochote katika mali kwa ahadi zako? Abdurrahman akamwambia, taraktu lahum atyaba wa akthara mimma anfaqtu. Akamwambia, wallahi nimewachia familia yangu kitu kilichokuwa kizuri zaidi na kilichokuwa kingi zaidi, mimma anfaqtu, kuliko kile nilichokitoa. Mtume akamuuliza, kam tarakta lahum, kiasi gani umewaachia? Akasema, taraktu lahum ma wa'ada Allahu wa rasuluhu, nimewaachia watoto wangu kile alichoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini siseme kwamba ndio watu watoe mali zote kama alivyofanya Abdurrahman bin Auf, lakini ameonyesha namna gani amekomaa katika iman, akatoa kiasi kingi, kiasi sahaba mkubwa Umar bin al-Khattab akashtuka, akasema simuoni huyu illa namuona ni mtu amejipandikizia madhambi, li'annahu ma taraka li ahlihi shay'an min al-mali, hakika yeye hakuwa chochote, hakuwacha chochote kuwaachia watoto wake katika mali. Alipoulizwa akasema nimewaachia alichoahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini si kama alitoa mali yote na mali nyingine ilikuwa imebaki. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu Waislamu, tutoe sadaka, na muda wa kutumia kutoa sadaka ni haya masiku aliyokupangia Mwenyezi Mungu kuishi katika ulimwengu huu. Haya masiku haya ndiyo mtaji aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma katika kuitengeneza akhera yako, imma katika kuibomoa akhera yako. Mtaji uliokuwa nayo ni masiku. Ndio kule akasema lau akhartani ila ajalin qarib, maanake lau ungenipa muda tena kidogo, kwa kuwa yale masiku yake aliyepangiwa kuishi katika ulimwengu ameyamaliza, ameondoka katika ulimwengu, hana kitu. Kwa hivyo anaomba ziada ya siku. Ya Rabbi lau akharta mauti ila zamanin qalili fa atasaddaqu wa uhsina amali. Asema ya Rabbi, lau ungenichelewesha kidogo tu, fa atasaddaqu, nikatoa sadaka na mimi, wa uhsina amali, na nikafanya uzuri amali zangu. Waislamu, Bwana Mtume anasema katika kuelezea ubora wa sadaka, katika kuelezea namna gani mtu atafaidika na sadaka yake, Bwana Mtume anasema hakika yastadhillu almu'min fi dhilli sadaqatihi. Anasema inna sadaqatan la tudfi'u harra alquburi an ahliha, kwamba hakika sadaka inazima joto la kabri kwa watu wake. Leo nani ambaye kwamba hana hakika kwamba kabrini kuna joto? Ikiwa msikiti huu mafeni haya yatazimwa, kila mmoja utamuona hapa
Anajipepea kutokana na joto.
ambaye kwamba haina dirisha hata dogo, upenyo wa sindano hakuna. Kuna joto la aina gani utaikuta huko? Lakini Mtume anasema inna sadaqata la tudfi'u harra alquburi an ahliha, hakika sadaqa inazima joto la kabri kwa watu ambao kwamba wameshazikwa katika makaburi. Liangalie jua linalowaka hilo. Hivi watu wanaozikwa leo watakuwa katika hali gani? Na ukali wa jua hili, ikiwa sisi tuliokuwa nje leo kwamba utaambiwa usimame pale mpaka kama masaa mawili matatu upewe milioni 1, hutoweza kusimama. Sasa vipi joto la kaburi? Lakini Mtume anasema inna sadaqatan la tudfi'u harra alquburi an ahliha, Kisha akasema wa innama yastadhilu almu'min fi dhilli sadaqati, asema hakika si vinginevyo mja mu'min atapata kivuli siku ya Kiyama kutokana na sadaka atakayokuwa ameitoa katika ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutoe sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sadaka utakayotoa ndani ya Ramadhani kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzo, thamani yake ni kubwa kulinganisha na sadaka utakayokuwa umetoa mwaka mzima katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Angalia Bwana Mtume alipokuwa katika sakarati mauti, kitu gani ambacho alihamasisha? Alimuuliza Mama Aisha, akamwambia ya Aisha, kam indi min almali, kuna mali gani huko imebaki katika mali zangu? Aisha anamwambia sab'atun adadanir ya Rasulullah, sab'atun dananir, zimebakia dinari 7 ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia fatasaddaqi bihinna, zitolee sadaka haraka hizo kabla sijaondoka katika ulimwengu nikawa ni mwenye kujuta. Thumma akhadhathu alwafa, kisha Mtume ikamchukua sakarati mauti, kitambo akawa hajitambui. Falamma afaqa qalila, alipozinduka kidogo akamuuliza tena, hal tasaddaqti bidananiri ya Aisha, je, ushazitolea sadaka dinari zile ewe Aisha? Aisha anamwambia shughultu bimardhika ansani an atasaddaqa bihinna, nimeshughulishwa ya Rasulullah na maradhi yako yamenisahaulisha kutoa sadaka hiyo. Fabaka nabiyu sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akalia kilio kikubwa, kisha akasema kaifa yalqa Muhammadu rabbahu wa fi baitihi sab'atu dananir, vipi Muhammad akutane na Mola wake na hali ya kuwa nyumbani kwake kuna dinari 7. Dinari 7 ameziona ni nyingi kwamba kiasi anaona itakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi mtu anaondoka katika ulimwengu ana mabilioni ya pesa yamekaa hayana kazi yoyote. Hatusemi kwamba utoe zote, lazima warithi wako uwaachie chochote cha kuwaachia katika ulimwengu, lakini tanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kitu ambacho utakikuta mbele ya Allah kitakusaidia katika maisha hayo unapokwenda huko. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul: idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka as-sami'u du'a. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mara moja alisikika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba yake, akawaambia i'lamu annahu laysa minkum min ahadin illa malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Akawaambia, fahamuni enyi masahaba, hakuna katika nyinyi masahaba hakuna hata mtu mmoja illa malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, isipokuwa mali ya warithi wake inapendeza zaidi kuliko inavyopendeza mali yake. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kivipi ya Rasulullah inakuwa hiyo? Mtume akawaambia, maluka maqaddamta, mali yako ni ile ambayo umeitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malu warithi kama akhadta fi dunya, na mali ya warithi wako ni ile ambayo kwamba umeiacha katika ulimwengu. Hii mali ya warithi mara nyingi inapendeza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu mwingine anaona sifa kwamba atakapokufa watoto wake akigawana mali, watu waseme katika ulimwengu, mashallah, akawaachia watoto mali nyingi. Lakini Kumbe hiyo haisaidii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali yako ni ile ambayo umeitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoondoka katika ulimwengu utaikuta mbele ya Allah. Mali utakayoiacha duniani baada ya kupitisha wasia aliyohusia marehemu, kwamba labda kausia nikifa fulani apewe kitu fulani, zikaangalia sharti zile kwamba huyu aliyehusiwa si katika watu ambao wana fungu ndani ya Qur'an. Maanake wale ambao kwamba wamepangiwa mafungu ndani ya Qur'ani hakuna ruhusa ya kuhusia kwamba mwanangu fulani apewe kitu fulani. Qur'ani ishamgaia huyo. Huna ruhusa ya kusema kwa mke wangu labda apewe kitu fulani, ikawa nje ya kiwango ambacho kinaainishwa na sheria ya mirathi, ikawa nje katika hiyo. Lakini kingine chote kile kitakachokuwa umekihusia kikitekelezwa, mathalani alikuwa anadaiwa, mkalipa deni, mkachukua hela ya sanda, mkamaliza vitu vingine vyote vinavyohitajika, mali iliyobakia katika ulimwengu sio yako tena. Na ndio maana mara moja kuna watu walifiwa na baba yao, wakagawana mali, watu wa msikiti wakawafuata, wakaambia jamani, mtoleeni baba yenu japo kidogo. Kila mmoja akasema mimi siwezi kutoa mali yangu kwa sababu yeye mwenyewe hakujitolea katika ulimwengu. Mali yako umeitafuta katika ulimwengu, leo unakufa, wanagawana mabilioni ya pesa, wanaambiwa kwamba mtoleeni baba yenu chochote katika hiyo mali. Wanasema hapana, mimi mali yangu si mali ya kuchezea, siwezi kutoa mali hiyo kwa ajili ya kumpa huyo, kumpelekea, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hai katika ulimwengu, hakuweza kujitolea mali hiyo. Kwa hiyo Muislamu, mali yako ni ile ambayo umeitanguliza mbele ya Allah. Hii iliyobakia duniani ni mali ya warithi wako, na hata kama ulihusia mimi nikifa nyumba isiuzwe, nyumba hiyo itauzwa kwa sababu wasia wako umetoka nje ya sheria. Kipindi kile umekufa, mali ishakuwa sio yako tena, ni ya kwao. Wana mamlaka ya kufanya wanachokitaka katika mali hiyo bila ya kutekeleza wasia wako. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu, tutoe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, sadaka utakayoitoa leo ndani ya Ramadhani na ikafanya kazi ya kujenga msikiti, wallahi sadaka hiyo ina faida zaidi kuliko sadaka uliyotoa mwaka mzima katika miezi 11 iliyopita ambayo hukuitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi